Ya, ninakuja kuongea na mtu mmoja muda huu, kitu kikubwa cha baraka ambacho kitakubariki, ambacho mimi kitu hiki kilinibariki. Ni kitu gani hiki nataka kuzungumza? Nakuja kuongea na watu habari ambazo ni za huzuni, habari ambazo ni za machozi. Ninakuja kusema na wale watu wanaotesa mayatima. Ninakuja kuongea na wale watu wanaoumiza mioyo ya mayatima. Ninakuja kusema na wewe yatima ambaye umekosa mtu wa kukusaidia. Nakuja kukuonesha yatima ni nani na mjane ni nani, kama vile Biblia inavyosema. Maandiko matakatifu yanasema tusiwatese yatima, lakini watu wengi hawana hata ile roho ya kuwasaidia hata mayatima. Yatima sio tu kupoteza baba wala mama. Yatima ni yule mwenye hana hata mtu wa kumsaidia. Maana unaweza kuwa na wazazi, unaweza kuwa na wazazi, lakini wewe ni yatima, na uyatima yako ni hapo umejikuta hauna hata mtu wa kusaidia. Maisha yenu imekuwa mazito, maisha yenu imekuwa magumu, mpaka umeamua kutumikia mwingine mtu ili uweze kulala hata siku mbili. Yatima ni ule naye ambaye amepoteza wazazi, naye anakamatwa, anapelekwa kuishi mnyumba za watu wengine, wanamkamata kama esclave, anatumika mnyumba za watu, na ni hapo yatima anaanza kuteseka. Unakutana mama mzima anaanza kumwambia yatima, usifanye mzaa hapa, haiko mie ndo niliua wazazi yako. Na pana watu wengine wana roho ya kinyama mpaka wanaambia yatima ya kwamba ukakosea hapa utaenda fufula mifupa ya wazazi yako. Pia nemeni, nakuja kuongea na mtu mmoja ambaye ananifuata kila siku. Ninakuja kusema kitu kimoja ambacho kitabariki watu wengi. Ndugu yangu mpendwa, usikubali uangalie yatima na nyanyaso, maana ujue na wewe ya kwamba kesho utakuwa yatima. Ndiyo, yawezekana leo bado ungali na wazazi, ungali na wazazi, ungali na wazazi yako, na ndio maana unaona yatima, unaona buyatima hauna maana, unaona buyatima bulume. Bien-aimé, sikia, yatima, mtu anapoitwa yatima, elewa kwamba hana hata mtu wa kumsaidia, hana hata rafiki wa kumsaidia. Ni hapo yatima anakamata maamuzi ya kwenda ishi fasi nyingine. Ni hapo yatima anakamata maamuzi ya kwenda tumikiana ili apate kwa kulala. Usione watoto wengi barabarani, usione watu wengi wanalala njiani kusema eti wao vichwa vimeharibika. Pana watu wengine ni mayatima, wamekosa hata wa kuwafasiri walale hata siku moja. Pia nimesikia, jitahidi sana kutendea watu wengine mema. Nakuja kusema na mtu mmoja, pako batu ba mingi sana zaidi kwako we baba, umekamata mtoto yatima umemuweka mnyumba yako, na ule mtoto yatima unaanza kumtishia, kumwambia usipokubali ulale na mie hautabakia mnyumba yangu. Mi nakuja kukwambia umelaniwa kwa jina la Yesu. Kama umefanya kitendo hicho juu ya mtoto yatima uliyemuweka mnyumba yako, mpaka umemkamata kwa kumutishia, kwa kumdanganya juu ya pesa, leo mi nainua mkono yangu ya uchungaji juu kusema ya kwamba umelaaniwa. Nakuja kuambia ule mama mwenye anatesa yatima, anampatia makazi zenye yatima hawezi kuweza. Leo nainua mkono kusema ya kwamba umelaaniwa. Pia usikubali yatima ateswe. Maandiko yanasema Yeye ni baba wa mayatima, tena ni mume wa wajane. Ni hapo mjane anapofiwa na mume wake, ni hapo anaitwa mjane, ni hapo hana tena mtu wa kumsaidia. Pana watu wengi ni wajane, wamefiwa na waume zao, wamekosa nani wa kuwasaidia, nani wa kuwapanguza machozi. Na wababa wengi wameenda kuwajaribia wajane, wanawadanganya kusema kwamba sisi tutakuoa, tutasaidia watoto wako, tutawasomesha. Lakini watu wengi wameoa wajane na ni hapo wamewatesa. Pia nimesikia unajibebesha laana ya bure. Ndiyo maana ndugu yangu, epuka kutesa wajane na mayatima. Unapotesa wayatima, ni hapo ni Mungu yeye peke unatesa, maana maandiko yanasema yeye ni baba wa mayatima. Usikubali uone yatima na nyanyaswa, saidia mayatima. Usione ya kwamba maisha yako umeinuliwa, uone kwamba wengine hawana ile mamlaka ya kuinuliwa. Aliyekubariki ni Mungu na ni atakayebariki wengine. Leo unapotesa watu wengine, leo unapofanyia watu wengine vibaya, elewa kwamba nao kesho watainuliwa. Ndiyo maana epuka kuwatesa yatima, epuka kuwafanyizia wengine vibaya. Unapoona wajane uwasaidie, unapoona mayatima uwasaidie. Acha kujiinua, acha kujikamata wao ushashieneza. Biblia inasema lieni na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Lakini maisha yako umekuwa mtu wa kunyanyasa watu wengine, umekuwa mtu wa kunyanyasa mayatima, mpaka unakamata yatima unamuweka mnyumba za makahaba, sababu ni yatima, hana wa kumsaidia, hana wa kumsampia, hana mtu wa kumpigania. Bien-aime, unapotesa yatima ni Yesu ye peke uko na jiinua kupambana na Yesu vita, na hapo utakufa. Kubali kuheshimia mayatima. Sikubali uone yatima ananyanyaswa. Sikubali uone yatima anateswa. Sikubali uone yatima ameachwa. Saidia yatima uishi siku nyingi. Mungu wangu aende akubariki. Wewe unayesaidia mayatima, wewe unayesapoti mayatima, wewe unayesaidia mayatima, Mungu wangu aende akuinue. Mungu wangu aende akushangaze. Mungu wangu aende akuheshimishe. Mungu wangu aende akufanye mshindi katika kila jambo ndani ya mahitaji yako. Ninainua mikono yangu juu kusema ya kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue. Wewe unayesaidia mayatima, wewe unayesomesha mayatima, wewe unayesaidia yule asiyejiweza, Bwana akubariki. Ubarikiwe katika jina la